Jasa Jasa, habari?
Mzuri mzuri.
Aha. Kwa majina kamili, majina ya Jasa Jasa ni nani?
Nikasereka Chimanga Jasa Jasa.
Kasereka Chimanga Jasa Jasa Jasa, asante sana, karibu, karibu tena ku television Africana TV pamoja na TV 10, TV Tennis unajua Radio 10.
Nivyo. Ndio. Yes. Radio 10.
Radio 10 ya Kigali.
Naijua, naijua.
Asante sana Kasereka.
Ndio.
Leo nini kilichofanyika hapa mjini Goma?
Nikusema gouverneur wa province wa Nord Kivu leo aneneza mwaka mzima gouverneur wa AFC M23, kisha mungini kukamatiwa na AFC M23, leo aneneza mwaka mzima.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Njo maana alialika population yote juu apane bilan raporo ya mwaka mzima, alifanya nini mu santé, mu sport, mu développement, na mukila domaine yote.
Aha. Aha. Ndiyo.
Ndio.
Kama kawaida unaweza kutuambia vitu viwili au vitatu bwana Liwali alifanya tu ya kushangaza watu ulimwenguni?
Hapana, batu balisha shangara mbele hata aseme batu balisha shangara.
Ndiyo.
Nani journaliste, huko journaliste?
Niko journaliste. Jina langu Yohana Mbatizaji.
Tangu Yohana Mbatizaji, Jean Baptiste, nukuri kwimana.
Jean Baptiste. Ni ukuri kw'Imana.
Nikusema gouverneur tangu akamate kichwa ya Nord Kivu
Ndiyo.
tangu mwezi wa pili mpaka leo tuko mwezi wa pili, mwaka inaenea, hatuyasikiaga risasi.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Hiyo ni ya kwanza.
Bacho mbo niko kwa chini chini kwanza.
Ndiyo.
Zamani ilikuwa ukiona siku mbili wala tatu inapita hapa Goma, utaona batu na mabido, mai inakosekana fasi yote.
Hapa mjini Goma. Ndiyo. Ndiyo.
Gouverneur ni kila siku yenye tunalamuka tunalala, maji iko, moto iko.
Alifuatilia. Ndiyo. Ndiyo.
Asa tunajiuliza viongozi ya zamani kulikuwa na kosa nini juu wafanye hivi?
Maji ilikuwaka wapi?
Lake iko pale. Erasto Musanga Bahati kabisa ni baba huyu, taifa yote, population yote inapenda endelee tena endelee tena endelee. Bila hata ile tulikuwa na phénomène ya bamwizi hapa.
Ndiyo.
Wamwizi wanakuwa na gari wanaiba nyumba sita, wanaiba umu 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 mule 40 voleurs.
Ile ya 40 voleur. Ndiyo.
Leo hii na un voleur haiko.
Aha.
Kwa hiyo tunamshukuru mubita développement, njo sitasema barabara kwa zitengeneza za ajabu za hapa Goma na za kuingia materritoire ya Masisi wala Rutshuru.
Ndiyo. Sake Masisi.
Sake Masisi, gouverneur aikale iko natumika.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Ndiyo.
Sie tunapenda gouverneur wa hivi aendelee, Erasto Musanga Bahati.
Ndiyo. Na leo tuliona barabara ya BDG kuelekea wapi? Pale pale.
Hey, hey. Kuko mfereji yenye tatoka Nyiragongo pam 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 inapita Mugoma inaenda paka Mulaki, ni ya franga mingi sana.
Mfereji. Aha. Kabisa.
Erasto Musanga leo baliinaugure par mwana coordonnateur wa AFC M23 Corneille Nangaa.
Aha.
Tunafurahi.
Na kutokana na ambiance waletea wakaji wa Goma mchezo hapa sasa. Hiyo unaweza kusema nini?
Ni kusema gouverneur asabu jeunesse.
Aha.
Juu jeunesse njo nguvu ya kesho.
Ndiyo.
Njo maana aliorganiser mchezo akaita wa vijana ya Bukavu, wa vijana ya Goma juu bafurahishe population.
Ndiyo. Aha. Na guverneri wa Sud Kivu nimemuona hapa.
Ndio walimwalika.
Ndiyo.
Mimi nawaza turu ingine manifestation kama hii itafanyika tena Sud Kivu, juu ya kuonesha kama peuple ingali tu moja na nchi ingali moja, na tunapasha tupendana, tuache M23 AFC na Tshisekedi bamalizane, lakini sie population tutaishi na bebiko natuongoza na banatuongoza mzuri, tuendelea nabo.
Itakuwa Bukavu. Ndiyo. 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 Aha, kwa kumaliza, ni miaka ngapi unamaliza mwa hii kazi ya kucheza komedi?
Ye nilianza mu 1997 wepeke faka likili
Ndiyo. Mimi nilikuwa mtoto nikaanza kusikia teatri ya Mupenda Raha.
ndio nimeanza kwa hiyo wakati tangu 97 Mzee Laurent Desire Kabila saliingia njo kabisa jina ilijulikana Jasa Jasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tangu 97, 98, 99, 2000, 2001, 2000, ni kusema niko na zaidi ya miaka 30 mwa hii kazi.
Unakumbuka mchezo ambao inajulikana kwa jina la Malipo ya Oke?
Nani?
Malipo ya Oke.
Malipo ya oke, ndio. Pale ningali mchanga na njo minaanza kazi sasa.
Aha.
Na njo minaanza comedy sasa, mumpenda raha.
Aha.
Ndio.
Nafurahi sana, nafurahi sana na Kigali nilikuona ku Radio Disi na mu interview moja ya Kigali.
Ndio.
Ndiyo, nilikuona kabisa.
Ndio nilikuwa bila sababu kama hapana Musanze.
Ni Kibuye.
Nilikuwa Kibuye. Nilikuwa Kibuye ku Hotel Betani.
Ah, huko huko.
Walimealika huko juu ya kazi fulani.
Ndiyo.
Nilikuwa Rwanda, nilirudia majuzi juzi hapa.
Ndiyo.
Nilifurahi sana.
Aha.
Asante.
Asante sana Jasa Jasa.
Asante.
Mimi nafurahi tutakuwa tunazungumza kila siku. Sawa sawa.
Asante Jasa Jasa. Asante kwa Banyarwanda yote be mtatufuata ku TV10.
Na Kinyarwanda lakini unasemaga kidogo.
Nibyo, mvuga nibyo.
Reka bite mugabo?
Salama wowe.
Nukuri ndabona bo ntawe se byakuyobeye.
Aya ntabwo byanyobeye.
We bimeze neza.
Ewa nuko wumva utekereza nanjye niko meze ntari yaje.
None se ahangaha imodoka ariyo zitaje bigenda biti?
Ibaze nawe yabuze.
Yewe, ubwo nyine yabuze nta kurya nyine.
Ngo nawe byumve nyine.
Ubu ni ukubwirirwa.
Ariko niyabura umuntu yabura ntabwo abwererwa.
Ariko nicyo kibazo, ariko Imana ibihari.
Ibihari nose iyi mikafoni urayibona kwifasha. Hari impamvu itumye uyifata.
Kugira ngo umuntu abone icyo kurya nyine.
Ese ubundi witwa nde Baji?
Nitwa Yohana Umubatiza Baji.
Nanjye banyita Babuji.
Babuji.
Iyo.
Ariko ufite ubwanwa bwiza wana.
Ntabwo ari ubwanwa.
Ni iki?
Babwita suna.
Suna.
Yeah.
Suna buriya ni ukuvuga iki?
Bisobanukirwe mbere yo kugira ngo mbivuge.
Kuko ndabona urabona izuba hano twatutubika, ariko wowe kabisa ni ukubera fresh nyinshi.
Kubera iki imvura yaguye kandi izuba rikaba riva se?
Nanjye byanyobeye.
Ibaze nawe.
Suna ukorera hano se?
Oya, iwacu ni city.
Iwanyu ni city.
Ni cité.
Ni city. None ko wageze hano bite?
Wese ko wahageze.
Nje natemberaga nyine mu bintu bijyanye n'akazi.
Ni kwa kundi nanjye ndi mu kazi.
Uri mu kazi, ukorera hano Nyacyonga. Ubona ubuzima bwa hano Nyacyonga bumeze bute se?
Ewana turashima ariyo umuntu nta kibazo afite mu buzima, ufite ukuboko aramutse neza, ibintu byose ni Allah ahabwa umugisha.
Ibintu byose ni Allah.
Allah.
Inshallah.
Inshallah.
Bénédiction peut-être avec les vestiaires, parce que la lumière, on en a, on a de l'eau qui coule des robinets ici. Merci à son Excellence Bertrand Bisimwa à côté de son Excellence Corneille Nangaa, Nicolas André. Merci à vice-gouverneur Willy Mandi. Merci également au directeur Vincent, qui a toujours été là. C'est l'homme des situations de directeur Vincent. Merci d'être avec nous. Et là, on passe vite vers la fin parce qu'il nous restera que 6 minutes. L'équipe des Bilombe aura 6 minutes à aller chercher les derniers. Ce sera facile, Théo.
Alors le football est facile, c'est difficile de jouer facile, tout peut arriver, mais égaliser 3-2 buts dans l'écart de 4-3 bonus, ça ne sera pas facile parce que là nous sommes en train de voir ce Virunga qui domine avec de petites passes privées. Bilombe bien joué. Attention, toujours c'est la formation de Virunga qui domine la rencontre côté défense. Christian Michel du côté une belle action récupérée par l'équipe de Prodige. Quelle belle passe décisive. Oh là là, très vite départ. Le défenseur de cette belle formation de Bukavu. Ça commence à s'organiser. Le numéro 5. Qu'est-ce que ce garçon va faire? Un petit crochet. Le ballon récupéré par cette belle formation de Virunga. Le numéro 24 qui organise une mauvaise passe récupérée par le numéro 24 de Bilombe. Oh là là, ça marque de punition. Christian, est-ce que les garçons ont une expérience ici dans la ville de Goma? Est-ce que c'est le stade qui compris les jeunes joueurs?
Et pour ce qui va rester de l'histoire entre les deux clubs, c'est la première confrontation. En tout cas, c'est historique. Virunga n'a jamais croisé. Ah, il y a Kabasha qui célèbre son Lumumba. De l'autre côté, Lumumba de Kabasha. Voilà, on s'attire des clients sur les réseaux sociaux, des followers bien sûr. Dans des moments pareils, parce que c'est un gala. Et là, c'est Bilombe qui est en train de se faire battre ici parce que là, je parlais, c'est la première fois que ces deux équipes se croisent. Et aujourd'hui, c'est Bilombe qui a été cueilli à chaud ici dans la ville de Goma.
Bien sûr que oui, c'est une rencontre historique, comme vous êtes en train de le préciser, parce que c'est la première fois que ces deux formations se rencontrent. On a déjà passé dans beaucoup de compétitions, on n'a jamais eu une confrontation entre ces deux formations.
Oui, parce qu'il y a Virunga qui, chaque fois, championnat provincial en Ligue D, Bilombe dans son championnat local. Donc, pour que les deux puissent se croiser, ça pourrait être une occasion pareille, par exemple, une occasion qui nous a été offerte par le gouvernement provincial pour venir voir Bilombe face à Virunga. Cette affiche va rester, en tout cas, écrit en gras dans les annales du football.
Et on dira que Virunga est en train de gagner l'histoire de par
Avec son capitaine Emer Il avance,